Naam, Yanga ni tamu kama sukari, Yanga ladha zake ni kama sukari, yaani sukari ukionja leo na kesho utaonja, na ndivyo kikosi cha Yanga, na ndivyo Yanga African, ndivyo ilivyo tamu. Yanga African ina ladha kama sukari kwa upande wa mashabiki wa Yanga African, yaani ukishabikia Yanga huwezi ukaacha tena kushabikia kwa sababu ni tamu kama sukari. Ni baada ya kuona mchezo huu, baada ya kuondoka na ushindi mkubwa kabisa wakiwa ugenini dhidi ya TP Mazembe kwa kumwazibu kabisa na kujipatia ushindi mkubwa. Watu wengine husema bila kocha Nabi kikosi hakiwezi kwenda wala Yanga haiwezi kushinda. Kocha Nabi ndiyo ni profesa, lakini wengi husema kwamba bila yeye Yanga haiwezi kushinda, lakini jana hakuwepo na wameinuka na ushindi. Oh, bila Aziz Ki mzee wa kufungua Yanga hawawezi. Jana Aziz Ki hakuwepo, bado wakaondoka na ushindi Young African. Ngoja leo na vitu vitamu vizuri sana kuhusiana na mchezo wa kikosi cha Young African. Sasa nikusii tu kabla hujafanya chochote na kabla hujasikiliza, nikusii, maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu, na sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunakufikishia habari zetu zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusii tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama nyekundu hapo juu, yani alama ya kengele, uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo kutokea hapa Sam Media Online TV kwa urahisi kabisa, pasipo taabu yoyote wala shida yoyote. Lakini habari kubwa ni kupana usiku wa leo kabisa ni kuhusiana na ushindi mkubwa ambao wameweza kupata Young Africans dhidi ya TP Mazembe wakiwa ugenini huko nchini Kongo, katika mji mkuu kabisa Lubumbashi huko, ambapo Young Africans ameweza kujiondokea na ushindi kabisa katika kipindi cha pili. Tunaona mpira ulichezeka kabisa kwanza kipindi cha kwanza, mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli katika pande zote mbili, kati ya TP Mazembe pamoja na Young African. Tunaona TP Mazembe wamepata sana kona nyingi, wamepata faulu nyingi, lakini hawakuweza kufanikiwa kufunga. Kila walipopiga vichwa, kila walipopigiwa mpira wa faulo, wao walipiga vichwa, lakini ikawa inapita off target, mipira ikawa inapita juu ya goli kabisa, hatimaye wakawa wanakosa magoli. Wamepata nafasi za wazi nyingi, hawakuweza kuzitendea haki, wamekosa magoli mengi katika kipindi hicho. Lakini mpaka tukaona muda ukazidi kwenda kweli kweli. Kipindi cha kwanza hata Young African pia katika kipindi cha kwanza walikosa magoli mengi, yani walikuwa wakipata nafasi lakini wakawa wanazikosa kosa kweli kweli. Lakini mchezo huu ulikuwa ni mgumu kidogo kwa upande wa Young African kwa sababu mzee wa kufungua hakuwepo, kwa sababu moja ama nyingine ambazo haziwezi kuzuilika. Lakini pia Khalid Aucho hakuwepo, lakini pia Profesa Kocha Nabi hakuwepo. Lakini pia Young African wakazidi kufanya vizuri kweli kweli, wakapambana, lakini mambo yakazidi kuwa magumu kweli kweli. Kipindi cha kwanza mpaka kikaisha, wote wakatoka kapa pasipo kufungana kabisa, lakini wote wakawa wamecheza mpira wa nguvu, wote walicheza mpira wa nguvu wa kujituma kweli kweli, lakini wote wakawa wametoka draw, wakawa hawajafungana katika kipindi cha kwanza, lakini wote walikuwa na nia ya kuweza kufunga, kila mmoja alikuwa na nia ya kuweza kuondoka na ushindi wa alama tatu. Lakini tukaona mapumziko yalipofika, hatimaye wakaenda kupumzika. Lakini kipindi cha pili baada ya kurejea, hatimaye wakaingia katika mchezo, lakini TP Mazembe bila kupoteza muda wakafanya sabu na kuingiza baadhi ya wachezaji tena kimkupuo. Wao lengo lao waweze kushinda kwa sababu wako nyumbani kwao, hawapo ugenini, wapo nyumbani kwao. Kwa hiyo siku zote mcheza kwao hutunzwa. Sasa wao walikuwa kwao na walikuwa wanahitaji sana wapate ushindi, kwa sababu ukifungwa kwako ni aibu kubwa kwa mashabiki wako, kwa mashabiki wa timu yako lazima itakuwa ni aibu kubwa. Kwa hiyo TP Mazembe wao lengo lao ilikuwa ni kuweza kushinda katika mechi hiyo iliyochezeka dhidi ya Young African, lakini mambo akazidi kuwa magumu katika kipindi cha kwanza. Kama kawaida wakapata faulu, lakini bado wakazidi kukosa magoli. Wakawa wanapata kona, lakini bado wakawa wanakosa magoli. Lakini Young African katika kipindi cha pili wakazidi kupambana kweli kweli, kucheza mpira wa nguvu, lengo lao waweze kufunga, waweze kushinda wakiwa ugenini na waweze kuondoka na alama tatu. Lakini kumbuka Aziz Ki alikuwa hayupo, Khalid Aucho hakuwepo, Profesa Kocha Nabi mzee wa kupanga timu yake vizuri ili uweze kupata ushindi mapema hakuwepo. Kwa hiyo wachezaji kadhaa hawakuwepo, pia hata Kocha Nabi mwenyewe hakuwepo. Lakini pia hata Mdaka Mishare Diarra hakuwepo, lakini wakazidi kupambana kwelikweli Young African, ambapo tunaona mzee wa spidi, mzee wa nguvu, mzee wa kujituma, kipenzi cha mashabiki wa Young African, mzee wa kutengeneza assist kali, Jesus Kapeli Morocco, ambapo tunaona alikamata mpira na hatimaye akakimbia na kuacha wapinzani nyuma.
Baada ya kukimbia ule mpira akamwangalia vizuri, akaangalia wenzake na kisha akapiga bonge la assist kali ambapo ilienda kuwafikia wachezaji wa Yanga, lakini ndipo goli mpira ulivyopigwa golikipa kaitema, lakini Faridi Musa akaiona akasema bila kulemba na siwezi kupoteza muda. Faridi Musa akaachia katika nyavu na kisha akafunga goli katika dakika 62, ambalo goli hili lilisababishwa na Jesus Kapeli Morocco ambaye yeye alitengeneza assist kali na kusababisha goli. Faridi Musa akawa amefunga goli katika dakika 62, akawa amefunga TP Mazembe, akawa amewafunga TP Mazembe. Faridi Musa fahari ya Tanzania akawa ameshinda goli na kuwanyanyua mashabiki wa Young African kushangilia ushindi waliopata Young African. Lakini pia viongozi wa Young African wakafurahia ushindi, kikosi kizima cha Young African wakafurahia ushindi waliopata dhidi ya TP Mazembe katika dakika 62. Young African dakika 62 wakawa wametikisa nyavu, fahari ya Tanzania kabisa. Faridi Musa akawa amepa ushindi Young African. Young African akawa amejipatia goli moja ugenini na alama tatu za nguvu na za kibabe ugenini huko nchini Kongo, mji mkuu wa Lubumbashi, ambapo Young African amejipatia ushindi. Lakini TP Mazembe bado akazidi kupambana kweli kweli, angalau nao akawa anatamani yani waweze kushinda mchezo huo, lakini mambo akawa magumu. Lakini pia akawa anatamani angalau waweze kutoka sare, angalau waweze kupata hata pointi moja moja, lakini mambo yakazidi kuwa magumu. Kama tunavyojua kikosi cha Young African kiko vizuri, hakitegemei mchezaji mmoja, hakitegemei golikipa mmoja. Kikosi kizima cha Young African kiko vizuri, kinajikubali, kinajiamini mpaka kimeweza kuondoka na ushindi. Lakini pia watu wengi mtaani husema kwamba bila Diarra, bila golikipa mdaka mishale Diarra, Yanga haiwezi kufanya chochote na watafungwa. Lakini tumeweza kumuona Mnata, golikipa kabisa wa Young African, akaweza kudaka magoli mengi tena ya ajabu. Watu wanasema hawezi kudaka, lakini kadaka Mnata, kadaka magoli mengi na kuwaokoa Young African na kuweza kuzuia magoli wasiweze kufunga. Kadaka magoli mengi, Diarra hakuwepo, lakini pia ameweza kudaka golikipa wa Young African magoli mengi na akuweza kuaminisha kwamba mimi pia naweza, bila hata Diarra mimi naweza. Lakini pia wachezaji wa Young African wengi hawakuwepo. Khalid Aucho, Aziz Ki mzee wa kufungua ambaye ni tegemeo kwa Young African, lakini jana hakuwepo, hakucheza. Unaona, lakini bado Young African wakaondoka na ushindi dhidi ya TP Mazembe. Tunaona kwamba ni jinsi gani Young African wako vizuri kweli kweli, hawategemei mchezaji mmoja wala hawategemei kocha mmoja. Yani wao wenyewe wako vizuri, kikosi kizima cha Young African kiko vizuri, kina uwezo mkubwa, kinajikubali, kinaweza. Lakini mpaka sasa, kwa sababu baada ya mchezo huu kuisha kwa kujifungia goli moja, lakini hapo hapo pia Real Bamako pamoja na Azam Nasri walicheza mchezo lakini wakatoka sare kufungana 1-1. Lakini mpaka hapo mechi mambo yakazidi kuwa magumu kweli kweli. Lakini mpaka sasa wanaoongoza kuwa na pointi nyingi ni Young African. Wao wanaongoza kuwa na pointi nyingi wakiwa na pointi zao 13, wapo juu kabisa kileleni na wakiwa wamejifungia magoli yao 10. Lakini tena nafasi ya pili kuna Azam Nasri, wao wapo nafasi ya pili na wao wana pointi 13 kama hawa Young African, lakini wao wakiwa na magoli 9 tu hawajawafikia Young African. Kwa hiyo Azam Nasri wapo nafasi ya pili, lakini Young African wapo nafasi ya juu. Lakini nafasi ya tatu tena, nafasi ya tatu kuna Real Bamako ambao wana pointi 5. Kuna Real Bamako ambao wao wapo nafasi ya tatu, lakini nafasi ya nne kabisa kuna TP Mazembe, hawa ndio wanashika mkia. Nafasi ya mwisho kabisa hawa ndio wanashikilia mkia TP Mazembe, ni baada ya kuadhibiwa kipigo kikubwa na Young African wakiwa kwao kabisa ugenini. Wao Young African wakiwa ugenini, lakini wameweza kumwadhibu TP Mazembe akiwa kwao. Hatimaye mpaka sasa TP Mazembe wao wanashikilia mkia wakiwa na nafasi zao, wakiwa na pointi zao 3 tu, wao ndo wanashikilia mkia, ndo wanaburuza mkia. Lakini mpaka sasa Young African ndo mabingwa wa kombe la shirikisho na mabingwa wa African, wao wapo juu kabisa kileleni. Tunaona kwamba ni jinsi gani timu ya Young African iko vizuri. Yani Young African ni tamu kama pipi. Young African ni tamu kama sukari. Yani ukilamba sukari na kesho utaramba tena, hutaacha. Ndivyo utamu wa Yanga ulivyo. Kama unashabikia Yanga ni raha sana. Mashabiki wa Young African huwezi kuambia kitu kuhusiana na Yanga. Yanga wanaipenda sana, Yanga ni nzuri sana. Mashabiki wa Young African wanaipenda Young African nzuri, wanaipenda sana kwa sababu inawazalia matunda mazuri, inazidi kufanya vizuri. Ukiangalia upande wa Young African katika ligi kuu ya mabingwa wa soka kuu wa soka la Tanzania, Young African ndo wanaongoza ligi, lakini pia ndio wanaokaribia kukamata kombe kabisa, ndo wanakaribia kujishikia kombe lao. Wao ndo wanaongoza ligi ya soka kuu la Tanzania, ndo wanaongoza ligi na watakamata kombe lao, watalichukua pia hao hao Young African. Wao kila kitu wako vizuri kwenye Azam Federation Cup pia wako vizuri, kwenye kombe la shirikisho na mabingwa African wako vizuri, yani Young African kila pande wako vizuri kiukweli, wamekamilika vizuri, bila kusahau Engineer Hersi ndo kiongozi kabisa, rais wa hiyo hiyo klabu ya Young African ambaye ana mipesa, anasajili wachezaji anawapenda, akimvutia na mchezaji anamsajili kwa sababu hela anayo. Bwana, hii ni Sam Media Online TV, ni kusii tu ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na hii ni Sam Media Online TV.